Marc Cucurella ameshafanikiwa kusajiliwa Chelsea. Unajua hii video wakati nimeitengeneza ilikuwa bado Cucurella hajasajiliwa Chelsea. Kwa hiyo nimeichambua mpaka wapi ambapo Chelsea tulikuwa tumeganda kutokulimaliza ili hapa deal. Ila video nimeshaitengeneza najiandaa kuiweka YouTube, ndio Chelsea anatangaza kumsajili. Nikaona niipige chini nitengeneze kipisi kidogo tu kuwaambia kwamba tumeshamsajili kwa paundi milioni 61. Colwill ataenda kwa mkopo Brighton msimu mzima. Amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 6 mpaka mwaka 2028. Kwa hiyo video itakayokuja nimeichambua, ile ilikuwa ni bado hajasajiliwa. Karibuni hapa Darajani, naomba tuendelee na video kama kawaida, tutamuongelea zaidi huko mbeleni. Todd Boehly anakuja katika ulimwengu wa mpira akiamini kale kamsemo kanakosema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ila alichofanywa na Barcelona ni kwamba amenyongwa na hajapata haki yoyote. Akajifunza kwamba katika ulimwengu wa mpira ni fitna tupu, watu wanaangalia mafanikio ya timu zao, na unavyoongelea masuala ya fitna, hapo ndipo anapoingia Marekani. Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Habari ya kwanza, Chelsea imefanikiwa kumsajili fundi mmoja wa kushoto anaitwa Marc Cucurella, ila Waspanyola wanamuita Marc Cucurella na sisi wa Puerto Rico tunamuita Marc Cucurella. Huyu mtoto anapiga beki ya kushoto vibaya mno. Wanakwambia ukichukua unyumbulifu wa Cancelo ukajumlisha na ustopa wa Kyle Walker ndo unampata huyu mtoto. Anatoka Getafe, anaingia msimu wake wa kwanza Brighton, ndo anakuwa mchezaji bora wa Brighton. Anapiga wing back ya kushoto, anapiga beki ya kushoto, anapiga na beki wa katikati wa kushoto. Kwa hiyo Chelsea kumtaka huyu kijana au Chelsea kumchukua huyu kijana itakuwa imepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Sakata lilianzia wapi? Dirisha dogo msimu uliopita Thomas Tuchel alimtaka huyu kijana, lakini inavyoonekana alipigwa pini. Akaja kwenye press conference akasema kwamba ni ngumu Chelsea kusajili mchezaji ambaye ataleta matatizo kwa wazawa, akimaanisha hawezi kuleta winga yoyote wa kulia, wa kushoto au beki ambaye Reece James, Ben Chilwell wakina Mount watazuiwa kutokucheza mpira. Lakini moyoni mwake aligundua kabisa kwamba hawezi kucheza na Marco Alonso. Anahitaji mtu ambaye atampa upinzani Ben Chilwell, au Chilwell akiumia anaweza akaifunika ile sehemu. Ndio maana dirisha kubwa lilivyoanza la msimu huu nilitegemeaga Kounde pamoja na Cucurella watakuwa wa kwanza kusajiliwa, lakini naona Todd Boehly akaamua kutafuta namba muhimu, akimaanisha beki wa katikati pamoja na winga ambaye ana uwezo wa kukati na kupiga nyavu. Unaona, tukamchukua Koulibaly, tukamchukua pamoja na Sterling. Sasa Manchester City wakamuuza Zinchenko, wakahitaji replacement yake, ila hawakutaka kununua mchezaji kwa bei kubwa kwa sababu Cancelo anafunika beki ya kushoto. Kwa hiyo atakayekuja lazima atatokea benchi. Wakapeleka hela kwa Cucurella ambao walikuwa wako tayari kutoa paundi milioni 40. Brighton ni vichwa vigumu. Wao wakasema chini ya 50 hawakai hata kwenye meza. Kwa hiyo Man City kipindi wanatafakari wafanye nini, Todd Boehly kashagundua kwamba katika ulimwengu wa mpira ni fitna tupu. Akazunguka mlango wa nyuma akamwambia Brighton, nataka 50, 50 hii hapa. Unataka nini nimchukue Cucurella? Kwa hiyo Brighton wakapiga chini dili la Manchester City, wakaamua kufanya biashara pamoja na Chelsea. Ataleta mambo makubwa sana Chelsea, ambapo nitakuja kumuongelea baada ya hii dili kukamilika, sababu mpaka sasa hivi bado hajatangazwa rasmi, lakini inasemekana kwamba ameshamaliza vipimo, ameshamaliza kila kitu. Katika hili dili Brighton wanamtaka Colwill, ni beki wa Chelsea kinda, na wanataka wamnunue, ila tusiwaekee buying back clause, kwamba hatuwezi kumnunua tena kwa bei nzuri, kitu ambacho Chelsea haiwezi kukubali na mashabiki wa Chelsea hawawezi kukubali, kwa maana kuna talent kubwa sana ndani ya huyu mtoto. Hapo ndipo wanapopambania. Wakimaliza hicho kitu, naamini watamtangaza Cucurella. Wengi wanadhani kwamba atacheza beki wa katikati wa kushoto, lakini mimi naamini ni kwamba hata kama anaweza akacheza huo mfumo, ila atacheza wing back ya kushoto. Unajua Ben Chilwell Alipata injury ya ACL. Injury ya ACL haijawahi kumwacha mtu salama. Wengi waliopata hii injury wameshindwa kurudisha fomu zao kwa sababu wanakaa injury kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nahisi Thomas Tuchel atakuwa amegundua kwamba baada ya Ben Chilwell kuumia hivi anaweza akarudi asipate fomu aliyokuwa nayo msimu uliopita. Hata kama Ben Chilwell fomu ikimkataa, basi kuna mtu ambaye akaifunika ile namba. Huo ndio usajili wa Cucurella. Nadhani atatangazwa Ijumaa au Jumamosi. Habari ya pili inaenda kwa usajili wa pili. Chelsea imesajili kinda miaka 18, anaitwa Carney Chukwuemeka. Huyu dogo alikuwa Aston Villa under 19 na pia amechezea timu ya Uingereza under 19. Watu wengi hawajamfuatilia sana, hata mimi mwenyewe simjui kwa ukaribu, lakini inavyoonekana kwamba dogo ni fundi vibaya mno, ila anachezea kiungo. Baada ya kuchimba kwa ukaribu, nikaja kugundua kwamba msimu uliopita Aston Villa walimchukua kumweka katika kikosi cha kwanza, lakini hakuweza kufanikia kuonyesha fomu yake. Ndio maana Chelsea ilivyokuja kumtaka walimwachia, ila haikumtaka Chelsea peke yake. Ni kwamba AC Milan ilikuwa iko tayari kutoa paundi milioni 15. Barcelona walikuwa wako tayari kumsajili kwa paundi milioni 20 ambayo alitaka Aston Villa. Lakini shida ni kwamba walibidi wauze hisa zao wapate hela nyingine ili waweze kumsajili huyu mtoto, kwa sababu nasikia ni fundi mmoja mkali sana kwenye kiungo. Todd Boehly alivyogundua dogo ana kiwango na Barcelona ameweka pua, alizama akalipa hela akamchukua dogo. Dogo ni kinda mzuri, ana talent nzuri. Thomas Tuchel alimtaka mwenyewe kwa mkono wake na alimuita akamuuliza jinsi atakavyomtumia katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama Thomas Tuchel anamtaka, mimi sina shida. Taarifa ya tatu ni ya Wesley Fofana. Chelsea baada ya kumsajili Koulibaly wanataka beki mwingine wa katikati, kwa maana Thiago miaka 38 huyo hawezi kucheza game zote, na pia Chelsea inataka iwe flexible kucheza back four. Kwa hiyo Koulibaly anaweza akafit back four. Wanahitaji beki mwingine damu changa ambaye anaweza akacheza back four na Koulibaly kama Thiago Silva akichoka au akiumia. Fofana Chelsea inamtaka, anachezea Leicester City, ni beki mmoja mkali sana, fundi vibaya mno. Huyu mtoto anakichafua nyuma kama hana akili nzuri. Kwanza one on one zile, dogo ni mbaya. Alafu ana kasi, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga chenga. Yaani katika lugha nyepesi ni beki aliyetimia. Kwa hiyo Thomas Tuchel anamtaka huyu kijana, ni mdogo, miaka 21, ana nafasi ya kukua vizuri na anamtaka mapema ili aweze kukaa na Thiago Silva, aweze kula sumu za kutosha. Kwa maana katika kizazi hiki hakuna beki mwenye uwezo wa kuusoma mchezo kuliko Thiago Silva. Kwa hiyo beki yote kinda akikaa karibu na Thiago lazima atakuwa mzuri. Ndio maana ninashangaa mtu kama Malang Sarr anawezaje kucheza na Thiago mpaka leo bado akawa mbovu. Kwa hiyo Chelsea imepeleka paundi milioni 60, Leicester imegoma, inajiandaa kupeleka paundi milioni 70. Ila Leicester ukimuingia vibaya atakupiga. Muulize Manchester United walivyopigwa kwa Maguire. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tukiingia vibaya tunaweza tukamsajili yule mtoto hata paundi milioni 100. Kwa hiyo Chelsea itulie, na kwa sababu dogo anaipenda Chelsea na ameshaanza kuleta chukuchuku ili aweze kuachiwa. Kwa hiyo ni swala Chelsea kupeleka ofa kuonyesha nia kwamba inamtaka, alafu tumwachie dogo aweze kupeleka pressure kwa Leicester ili waweze kumuuza. Dogo akija Chelsea atafiti vizuri sana. Tunahitaji beki wa katikati wa kulia. Tunajua Azpilicueta yupo, ila tunahitaji mtu ambaye atamrithi Cesar Azpilicueta, na dogo atafiti vizuri sana. Habari ya nne ni ya De Jong. De Jong amehitajika na Manchester United sasa hivi ni mwezi wa pili. Manchester iangalii kushoto wala kulia, wanachomwaza ni De Jong peke yake. Chelsea imeenda kunusa harufu kama je, hichi chakula kimeiva cha De Jong, maanake yuko tayari kuuzwa. Kwa hiyo Chelsea imepeleka taarifa kwa De Jong kwamba wana uwezo wa kumsajili, ela na nia wanayo, kwa sababu Thomas Tuchel anamkubali sana De Jong. Alimtaka kipindi huko PSG ila hakufanikiwa, ndio maana akaenda kuwachukua kina Ander Herrera, machizi hao.
Ila Chelsea imemwambia kwamba haitopeleka hela yoyote mpaka De Jong mwenyewe akubali kuja Chelsea. Hatutaki masuala ya kuanza kupambania hela na Manchester United au na timu zingine. Unaitaka Chelsea, tuambie, tutaleta mpunga, tutakuleta. Sasa swala ni kwamba aina ya mpira ya De Jong Chelsea tunao. Kovacic anacheza, Gallagher anacheza, Kante anacheza. Kwa nini tunamleta Chelsea? Na hisi Thomas Tuchel anataka ambadilishe De Jong acheze mpira kama wa Jorginho, kwamba acheze kiungo wa chini ambaye anapokea mipira kutoka kwa mabeki. Na De Jong yeye mwenyewe ashasema kwa mdomo wake anatamani kucheza mpira wa aina hiyo. De Jong kwa Jorginho hawezi kupiga pasi kama Jorginho, hawezi kuusoma mchezo kama Jorginho. Jorginho ni the best katika hilo swala. Ila kitu ambacho anaweza akamzidi Jorginho ni kwenye kukaba, kwa sababu dogo yuko physical na pia dogo ana kasi kuliko Jorginho. Kwa hiyo kama akija sasa hivi anaweza akajifunza kwa Jorginho kucheza ile namba ya deep na akaipeleka katika level nyingine. Hata kama tukimkosa, mimi sioni shida kwa sababu aina yake ya mpira tunao. Na pia De Jong anawadai Barcelona zaidi ya euro milioni 20. Kwa hiyo De Jong hawezi kuama mpaka Barcelona imlipe ile hela au timu atakayoenda iwe tayari kumlipa ile hela. Hilo ndio swala ambalo nalo ni gumu pia. Sasa kama Chelsea ina wazo la kufanya juu ya hiyo hela, watajuana mbele ya safari. Taarifa nyingine ni juu ya Aubameyang. Chelsea inahitaji forward. Msimu uliopita matatizo yetu yalikuwa ni juu ya striker, ndio maana tumleta Lukaku, ila Lukaku ameondoka. Kwa hiyo tunahitaji striker atakayekaa pale mbele mwenye uwezo wa kufunga. Yule jamaa ana ukiburi fulani hivi na pia ana tabia ya kuchelewa sana mazoezini. Thomas Tuchel alimuongelea akasema kwamba tabia ya kuchelewa Aubameyang anayo, lakini mambo anayoyafanya uwanjani na jinsi anavyokuja kwa furaha ni ngumu kumchukia. Utajikuta kwamba unamsamehe, mambo mengine yanaendelea. Na Aubameyang ameprove kwamba ana uwezo wa kufunga popote alipoenda. Arsenal ameibeba karibia misimu miwili mfululizo. Hata alivyoenda Barcelona katika mechi 17 alizocheza ametandika bao 11. Shida tu ni kwamba nyingine amezeeka. Kwa hiyo ni sisi Chelsea kuangalia kwamba akija kwetu atatusaidia. Mimi naamini atatusaidia. Mimi naamini Premier League anaijua. Mimi naamini kwa sababu Thomas Tuchel ameshamtumia, anajua jinsi ya kumtumia zaidi. Kwa hiyo Aubameyang kuja Chelsea kwangu itakuwa ni poa, kwa sababu atatusaidia msimu huu, labda na msimu ujao, na kipindi hiko atatupa nafasi ya kutafuta mbadala wake kama unavyoona Barcelona aliwasogeza msimu uliopita wakampata mbadala wake Robert Lewandowski. Hapo hapo kwa Aubameyang kuna mtu anaitwa Depay. Depay kwa sasa hivi hana namba Barcelona kwa sababu Robert Lewandowski sabu yake, Aubameyang sabu yake ndio Depay. Naweza akashangaa hata Ferran Torres akachukua namba ya Depay. Kwa hiyo Depay ameiambia Barcelona kwamba kama endapo ikija timu ambayo iko tayari kumchukua, timu kubwa, anaomba avunje mkataba ili aweze kuondoka free. Kwa hiyo mashabiki wengine wa Chelsea wanasema Aubameyang umri wake ni mkubwa, na pia kama ana tabia ya dharau na kuchelewa mazoezini anaweza akahamishia hiyo sumu kwa wachezaji wengine. Ni bora tukamchukua Depay. Mimi nako kwa Depay niko poa. Yaani kwa sasa hivi yoyote ambaye ana uwezo wa kufunga, ambaye anacheza forward, Chelsea tumchukue kuliko tukabaki na watu wale wale. Ngome itakuwa ni ile ile kama iliyokuwa msimu uliopita. Na mtu wa mwisho ni Cristiano Ronaldo. Thomas Tuchel hamtaki, lakini yupo. Kama tukikosa njia yoyote tumfuate Cristiano Ronaldo. Mimi nitamchukua Ronaldo kuliko wote unaojua duniani pale mbele kwa sasa hivi, lakini Thomas Tuchel mwenyewe ana mawazo yake kichwani. Habari nyingine ni juu ya Kyle Walker Peters pamoja na Dumfries. Chelsea inahitaji wingback ya kulia. Reece James sio wa kumtegemea, na yeye ni spana mkononi. Misimu yote ya nyuma Reece James hajawahi kucheza mechi zaidi ya 15-20 bila kuumia. Kwa hiyo Thomas Tuchel anahitaji mbadala, mtu ambaye kama Reece James akizingua atacheza yeye, au apate mtu ambaye atapambana naye kwenye namba. Kyle Walker Peters ni mtoto wa Southampton, yuko vizuri sana, lakini mimi ninavyoona hatufai. Kwanza ni mfupi, alafu mambo mengi, asije akapoteza mpira tukapigwa counter. Dumfries, ile ndo business sasa. Dumfries ni fundi, ana nguvu, mrefu, ni bonge moja la presence, ila bei yake sasa lazima tuagane na nyonga, na anachezea Inter Milan na anaanza katika kikosi cha Inter Milan. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba kama Todd Boehly ana hela, tumchukue Dumfries. Alafu Reece James anaweza akawa anashuka right back wa katikati. Kuliko tubakie na Reece James peke yake, ni bora aongezeke sura nyingine. Na kuliko kuchezesha kina Odoi wing back, ni bora akaongezeka mtu ambaye ni beki pure na mwenye uwezo wa kupanda. Habari ya mwisho tu ni kwamba kikosi kama unavyokiona, nyingi tulizozitaja hapa ni tetesi: Aubameyang, De Jong, Dumfries, Kyle Walker, Fofana, wote hawa ni tetesi. Swala ambalo linabaki kwa mashabiki ni kwamba kikosi kilichokuwepo kinaweza kustahimili Premier League kama endapo hawa wote tetesi tusiwapate? Jibu langu ni hapana. Kwa hiyo kama msimu uliopita tulipoteana, basi msimu huu kama tusipoongeza hawa wachezaji ambao nimewataja, tutapoteana tena. Lazima hawa ambao nimewataja kama tetesi watabidi waje ili kikosi kiwe kipya, kikosi kiwe refreshed. Hata kocha mwenyewe akiona kikosi kipya kina watu wengi ambao anawataka yeye, kwanza italeta upinzani ndani ya timu, cha pili itaongeza morali kwa kocha kujua kwamba nina sabu nje ambao nimewaleta mimi ambao atanipigania mimi. Game inakuja dhidi ya Everton. Tusubirie tuone kikosi kimekaa katika upande gani, ila mimi naamini 100% dhidi ya Everton tutamkunguta vizuri kabisa. Ni mimi Big P, tukutane msimu ukianza. Sign out.